Pwa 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 pwa, wanaloana. Sasa mwanaume siku zote anapenda akishaingia zile sehemu kubane mba, akiona ile sehemu inapwaya maji maji, wala hawataki. Kuhakikisha uke wako unaisha maji au unapungua kwa 90%. Ukikutana na mwanaume atajikuta mwanaume anaona tu kuna hali ya ugumu kiasi. Hii inasaidia hata kwa wale wadada ambao unakuta wana maji mengi. Mtu anafanya mapenzi na mwanaume, kitanda chote pwacha pwacha. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, wa chaneli yetu ya vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Love D. Lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu vya Usiku wa Mahaba, ni wewe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba kama hivi. Tunaendelea katika ule mwendelezo wetu wa vipindi vya Usiku wa Mahaba, na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nataka kuzungumza na wadada. Wadada gani? Wadada ambao huwa wakifanya mapenzi wanakuwaga na maji mengi sana. Kuna baadhi ya wadada wamejaliwa kuwa na maji mengi sana. Wengine ni automatic kwamba wamejaliwa, ila kuna wengine inawezekana kuna baadhi ya vyakula au vitu wanavyovitumia wao bila kujua, wanajikuta wanatengeneza uke kuwa na maji. Kwa mfano, mimi naweza nikasema kwa upande wangu, kama kwa upande wangu, kuna mtu nilishawahi kuwa namfahamu kabisa, ni rafiki yangu wa karibu, lakini alikuwa hana maji hapo awali. Baada ya kutumia uzazi wa mpango hivi vidonge, ilichangia kuwa na hiyo hali. Kwa hiyo baadhi ya vitu huwa vinachangia. Mfano hata hivi uzazi vya mpango hivi vinachangia sana kuja kujikuta umbile lako linabadilika, linakuwa kama ni umbile fulani la maji maji. Lakini cha kufanya, ukijikuta ni wewe dada ambaye umejikuta una umbile kama hilo, maji mengi, aidha umeumbwa hivyo hivyo au umesababishiwa kwa matumizi ya kitu fulani, basi zipo hatua mbili ambazo unaweza ukazifanya kuhakikisha uke wako unaisha maji au unapungua kwa 90%. Kitu ambacho nakifahamu mimi, kitu cha kwanza unatakiwa uchemshe maji yako yawe ya moto kabisa, alafu utaweka kwenye chupa yako ya chai. Ukishaweka kwenye chupa yako ya chai, yasiwe ya moto kiasi cha kwenda kukubabua. Jitahidi kutwa mara 3 mpaka kutwa mara 4. Jitahidi kutumia yale maji ya moto, kwa sababu na yasiwe ya moto kidogo, kwa sababu maji ya moto huwa yanaathiri ya kubana uke. Ndio maana hata baadhi ya wanawake malaya ambao wanakuwa unakuta ameolewa lakini hatulii kwenye ndoa yake, anataka kutoka kwenda nje ya ndoa yake. Kwa hiyo huwa wanatumia hayo maji. Anapotoka kufanya tendo la ndoa, anaporudi nyumbani anagundua kwamba mwanaume wangu anaweza akaomba tendo la ndoa alafu akagundua. Ukitaka asikugundue mwanaume, chemsha maji yako, kisha chemsha maji yako, nenda zako bafuni, nenda katawadhe sehemu zako zile za siri, katawadhe kwa maji yale ya moto kabisa, yasizidi kuungua ila yawe ya moto sana kidogo. Tawadha, ukishatawadha, baada ya muda mfupi utajikuta, baada ya kupigwa baridi, utajikuta uke wako unaanza kama kujivuta, kusinyaa. Na ukishakaa kama dakika 15 hivi, hata ukikutana na mwanaume atajikuta mwanaume anaona tu kuna hali ya ugumu kiasi. Kwa hiyo ni vigumu sana kukugundua kama wewe leo umechepuka kwenda kufanya mapenzi. Na nakwambia hivyo kwa sababu nina ushahidi na nina uhakika, na kama mimi unaona ni muongo, nenda kafanye hii testi. Toka kwa mwanaume, nenda kabandike maji yako ya moto, kisha ingia bafuni, jitawadhe, kaa kama dakika 15, kakutane na mwanaume. Mwanaume ataona kabisa kama ni kitu new, sio used kwa siku ya leo. Kumbe we umeshatumika na umerudi. Hii inasaidia hata kwa wale wadada ambao unakuta wana maji mengi. Mtu anafanya mapenzi na mwanaume, kitanda chote pwacha pwacha, kitanda chote kinaloa, unakuta kelele pwa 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 pwa. Yaani unakuta tafalani, mambo hayaeleweki. Ukifanya hivi, chemsha maji yako, penda kunawa maji yako ya moto, kwa sababu maji ya moto yana asili ya kukaza uke. Na ndio maana hata kama unafuatilia, hata kwa mzazi anapotoka kujifungua, Huwa wanatumia maji ya moto kurudisha ile hali yake ya zamani. Anakandwa maji yake ya moto kila siku, unajikuta ametoka mtoto, lakini bado akiingia mwanaume kufanya mapenzi bado kuna ugumu upo. Unashangaa mbona mtoto ni mkubwa na ametoka, lakini ugumu huu unaendelea. Kwa hiyo maji ya moto ni dawa sana kwa wale wenye uke ambao unakuwa na maji mengi ambavyo havieleweki. Lakini pia kuna mdada mmoja hivi alikuwa ni mdada mzuri kweli, mashallah. Huyo mdada haolewi, huyo mdada yupo tu, lakini ukimwangalia mdada nyuma kafungasha, sura mashallah, jicho limelegea, ukimwangalia kama anakuita. Huyo dada aliwahi kuniita akaniambia, dada, mi naomba unisaidie dawa. Nikajua labda ameathirika kwa uzuri ule. Nikamwambia dawa gani? Akaniambia mwenzako nikilala na mwanaume ananiacha. Nikamwambia shoga yangu, vile ulivyo mzuri hivyo mwanaume kweli anaweza kuchomoa? Shepo unayo, sura unayo, mweupe, yani sijui kapungukiwa nini. Kumbe ana kasoro, akilala na mwanaume pwa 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 pwa, wanaloana. Sasa mwanaume siku zote anapenda akishaingia zile sehemu kubane mba, akiona ile sehemu inapwaya maji maji, wala hawataki, kwa sababu mwanaume hisia zinapotea, hawasikii raha. Kwa hiyo inapelekea yeye akitembea na mwanamume mmoja anaachana naye siku hiyo hiyo. Unajikuta mtu anamfukuzia mwezi mzima, lakini akitembea naye mara moja anaondoka mazima. Kwa hiyo ikabidi anipe hiyo story. Akaniambia shoga yangu, nateseka, unaniona uzuri wangu huu ni uzuri wa bure tu. Nikamwelekeza, nikamwambia lakini kingine ukiona inazidi sana, kwa sababu mimi nachojua tena majani ya mpera pia huwa yanasaidia kukaza uke kwa muda mfupi sana, uke ambao umelegea au uke ambao unatoa maji mengi. Chukua majani yako ya mpera, ukishachukua majani yako ya mpera yatwange. Ukisha yatwanga, loweka kwenye maji. Ukishaloweka kwenye maji, yale machicha yake kamua, yale maji yatakayobaki yale yachemshe kidogo yapate moto. Uwe unatawadhia kama uke wako umezidi kulegea au unatoa maji mengi zaidi. Ukifanya hivyo kwa ndani ya siku 7, kila utakapokwenda kutawadha, chukua yale maji yako ambayo ya majani ya mpera ulioyatwanga na kupata maji yake, alafu umeyachemsha, tawadha asubuhi, mchana na jioni. Kila ikiwezekana, hata kila unapokwenda kujisaidia haja ndogo, fanya hivyo. Na kutawadha usitawadhe juu juu, ingiza kidole mpaka ndani, unatawadha, unajitawadha. Na ndivyo ilivyo hata kwenye kufanyaje, kujisafisha. Fanya hivyo ndani ya siku 7, utaniambia kwa 90% utakuwa umepunguza tatizo lako au umelimaliza kabisa, kwa wewe ambaye tatizo lako labda la kutoa maji sio kubwa sana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo naishia hapo, mpenzi wangu, mtazamaji wangu wa vipindi vyangu vya Usiku wa Mahaba. Tutaendelea kujuzana, kufahamishana, endelea kunifuatilia katika kipindi kijacho.